Hello, welcome very much to yet another episode. This is Daughters of Favor with you. My name is Rebecca Wangui. I am your host. Today we are very much honored to have a woman of God together with us. And like I always told you, I'll never disappoint you with guests. You can always follow us through our social media platforms, hashtag Daughters of Favor, and also you can chip in in our conversation through the SMS number below your screens. Now I let our guest introduce herself, but before she introduces herself, we are going to speak over power of prayer of a prayerful woman, and she will take us through because she is a very powerful woman of God. She is an icon in her family and also in our church. She's a very strong pillar. Now I let her introduce herself. Ma'am, karibu sana.
Thank you, thank you very much.
Yeah.
Majina yangu ni Jane Nyambura Kimani. Mimi ni mke wa mzee mmoja ambaye anaitwa James Kimani. Mimi ni mama wa watoto wanne, niko na wajukuu sita na kasamba kalizaliwa wakati huu wa corona, na Yesu ni Bwana na tegemeo langu.
Amen.
Mimi nazidi kutazamia ufalme wa Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akifunuliwa tutafanana na yeye.
Amen.
Kwa hivyo nazidi kutafuta utakatifu wa Bwana ili niweze kuingia paradiso. Amen.
Asante sana Mam Jane. Sasa nimesikia jina ni Mam Jane, of course hata wenye wanatusikiliza wamesikia ni a prayerful woman na mtu ambaye anamtumikia Bwana.
Yes.
Sasa nataka kukurudisha nyuma kidogo, utuambie penye mam alizaliwa mpaka akakuja Nairobi, utuambie kutoka mahali pale.
Asante. Mimi mwenyewe nilizaliwa katika wilaya ya Kiambu, katika division ya Githunguri. Nikazaliwa na baba na mama miakani ya 50 na nikalewa tukiwa watu saba kwa jamii ya mama yangu, na nikawa mtu mzima. Wakati huo unajua kanisa haikuwa na mizizi sana, lakini mama yangu alikuwa ni mwenye kuhudhuria kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Independent wakati wa wakoloni. Kuna kanisa ilitokea ikaitwa Independent.
Yeah.
Na sasa wakati mimi nililelewa na nikawa mtu mzima, nilitoka huko na nikaoleka hata kabla sijamjua Yesu. Na katika kuoleka kule nikaweza kufanikiwa, nikapata watoto wangu wanne. Mtoto yangu wa mwisho akiwa na wiki 2 ndiye niliokoka.
Wow. Amen, amen. Ndio uliokoka wakati ambapo hata ulikuwa umeshaolewa.
Yes.
Hebu tuambie, tunasikianga wale watu waombezi. Na kwa hii dakika tunaongelea mama muombezi. Tuambie mama muombezi ni nani?
Ndio, asante sana. Wacha niongeze hapo kidogo ya kwamba wakati niliokoka kwa sababu nilikata kauli na roho yangu yote, kwa sababu ya yale mambo niliona.
Amen.
Na nikakata kauli. Nilikuwa naenda kanisa hii tu ya Pefa, maana niliokoka nikiwa Dandora 1986.
Oh.
Na nilikuwa nahudhuria hiyo kanisa tukiwa bado hatujaokoka. Sasa yule mama ambaye alikuwa ananivutia alikuwa rafiki yangu, na alikuwa ananishawishi sana twende na yeye kanisa, na tulienda.
Okay.
Na nilikuwa nazidi kuenda kama sijaokoka. Lakini wakati nilikata kauli ya kuokoka, mimi mwenyewe nilijitoa kwangu na nikaenda Come Together. Siku hizo kulikuwa na Come Together, mikutano ya wamama.
Yeah.
Na nilitoka kwa nyumba nikiwa na nia moja, naenda kuokoka.
Amen.
Na hivyo ndivyo nilikuja nikakutana na Yesu. Sasa mimi niliokokea kanisa letu la Gikomba hiyo 1986. Na in fact kulikuwa na Come Together na nilikuwa naipenda sana hata kabla sijaokoka. Na wakati nilienda hiyo Come Together, walihubiri na wakamaliza ibada yao. Na mahasira yangu nikaambia huyu mama rafiki yangu, si unaona kanisa yenu hata haiwezi ita watu waokoke, labda mimi si wa uzima wa milele. Lakini yeye alikuwa mama sharp sharp sana, maana alikimbia akaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kwa madhabahu, akamwambia kuna mama ambaye anataka kuokoka.
Wow.
Kwa hivyo mambo yote ikasimamishwa, hata kama walikuwa wamesema grace, wakaambiwa tulieni hapo, kuna jambo imetokea.
Yeah. True.
Sasa mimi nikaitwa Na nikatokezea.
Mm-hmm.
Nafikiri msingi wa ile wokovu ambayo mtu anapokea unampa nguvu ya kuendelea. Maana siku hiyo siwezi kosa kukumbuka, hata nilipigwa picha na niko na picha ya siku hiyo ambayo niliokoka.
Wow. Mm. Mm.
Maana wakati sasa niliitwa, watu wote walikuwa wamesimama wanataka sasa kutoka.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini mama akakimbia akaambia mchungaji kuna mtu ambaye anataka kuokoka.
Mm.
Wakati niliokoka, kanisa yote ilinyosha mikono yake ikinielekeza.
Wow. Wow.
Kwa hivyo mimi najuanga sasa niliweza kupokea wokovu na nikaweza kupokea hata neema, kwa maana hata walinitambilia sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nahisi kwa neno la unabii.
Amen. Amen.
Amen.
Na ukapata nguvu mpya, nguvu kutoka kwa watu wengi ambao walifurahia.
Na nikapata nguvu mpya. True.
Asanti sana mam kwa hiyo, na tumefurahia sana kwa sababu umetuleta kutoka mahali ambapo uliokoka na ambapo ulipata ile nguvu ya maombi. Tuelezee kwa kifupi, nguvu ya maombi haswa inatokana na nini na inatoka wapi?
Asanti.
Mm.
Nguvu ya maombi, kuna kitu moja najua. Ukiwa na nguvu ya maombi lazima wewe uwe ni msomaji wa neno.
Mm-hmm.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mm-hmm.
Kwa sababu kuomba unaombanga kulingana na neno. Maana yake huwezi omba kama hujui neno. Lazima ujifundishe neno la Mungu ili uombe kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Ninakumbuka wakati Yesu Kristo alitokezewa na mitume.
Eh.
Maana mitume hawakuwa wanajua kuomba, na walitamani sana kuomba, na walitamani sana kujua kuomba.
Mm-hmm.
Kwa hivyo walienda wakamwambia Yesu, Yohana amewafundisha mitume na sisi tufundishe kuomba. Ni kitu ambayo inatokanga na ndani, ni kisauku kinatokanga, unatamani kujua, unatamani kuelewa, unatamani kujuana na huyu Mungu.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo wakati Yesu aliwafundisha jinsi ya kuomba Baba wetu aliye juu mbinguni. Nafikiri huo ndiye mwanzo. Manake lazima ujue neno, lazima ujue ni nani unaongea na yeye, kwa sababu Mungu ni Mungu.
Mm-hmm. Ndio.
Secondly, nafikiri hata matatizo na shida inasukumanga sana mtu katika maombi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Manake ukiwa umerelax katika maisha yako ni ngumu sana utamani kuomba.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ukiwa wewe unapitia mambo, lazima ujifundishe kuomba.
Upate nguvu. Mm-hmm.
Kwa sababu wakati niliokoka mimi sikuwa na msingi wa mtu ambaye ningelitegemea kimaisha yani, lakini nilikuwa na matatizo yangu.
Mm. Mm-hmm.
Na tena kuna jambo ambayo ilinisukuma kupenda Mungu sana. Nimekuambia ya kwamba niliokoka nikiwa na mtoto wa wiki 2.
Mm.
Na wakati nilikaa huko Dandora, nikiwa kabla sijamaliza mwezi, tukahama. Wakati tulihama, tulikuja tukakunja huku Githurai.
Yeah.
Na wakati tulihama, sikuwajua ninahama.
Mm. Uh-huh.
Mzee yangu alikuja asubuhi akaniambia tunahama. Kwa hivyo yeye akasukua virago, akakuja na gari na pickup.
Eh. Mm.
Siku hizo tulikuwa tunahama na mapickup.
Yeah.
Akakuja na vitu. Mimi nikakimbia kanisa. Nikaambia mchungaji anaitwa Pastor Irungu wa Ruiru.
Yeah.
Siku hiyo alikuwa assistant pastor.
Uh-huh.
Nikamwambia mimi nimeambiwa ninahama na ninahama saa hii saa hii. Na nilikuwa na huzuni sana manake nilishindwa sasa, nimeokoka, sikulelewa Dandora, na sasa nahama ninaenda namna gani?
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm.
Na pastor akakuja. Na wakati alikuja tukaomba na yeye. Kabla sasa mzee hajarudia vitu ya pili ndiye tuende.
Mm-hmm.
Akakuja, akaniombea, akanitambiria. Akaniambia, Jane, unatoka Misri unaenda Kanani.
Wow.
Usiwe na hofu.
Wow.
Huko utaona Mungu na utaona wema wa Mungu.
Mm.
Na hapo mbeleni nimekwambia niliingia kanisa kabla sijaokoka.
Mm.
Kwa hivyo nilijuana na viongozi wa kanisa. Manake kanisa siku hiyo ilikuwa na upendo maradufu.
Mm-hmm.
Na sasa wakati mimi nilihama na pastor akajua nimehama, hawakuniachilia, walinifuatilia. Wakati walinifuatilia sasa wakasema kuna mama ametoka Kanisa yetu ya Dandora, wakanifuatilia wakaniambia hapa pia kuna kanisa.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nilienda direct kanisa ya 44.
Okay.
Unaona? Sasa wakati nilienda kanisa ya 44, in fact wale nao wakanilaki mzuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Na wamama wale wa Dandora wakapanga na wamama wa 44 kuja kujua nilihamia wapi.
Eh. Wow.
Kwa hivyo wamama wote wa pande mbili walikuja kwangu.
Huh? Mm. Mhm.
Na wakati walikuja kwangu, hawa walini hand over kwa hawa wengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huo ndiye msingi wangu.
Amen. Sasa mama, asanti sana Jen.
Mhm.
Nilikuwa nataka utuambie, tulikuwa tunataka kuongelea huyu mama mwombezi.
Mm. Mm. Mm.
Niambie kuna maana ya mama akiwa ndani ya ndoa akuwe mwombezi na ashikilie familia yake kumleta katika hali ya kuomba.
Mhm. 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 Asanti sana.
Mhm.
Jibu langu ni ndio.
Mm.
Kuna haja sana ya mama awe muombezi, na sio muombezi tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua maombi ni kama ni dhabihu, ni sacrifice.
Mm.
Na maombi lazima itumike pahali ambapo hekima iko, na maombi lazima itumike pahali pia majaribu iko.
Ndio. Mhm. Kweli.
Kwa sababu lazima ukiwa unaomba uko na lengo, unaomba nini, unaomba kwa nini na unataka nini.
Mm. Mhm.
Wakati niliingia katika hiyo kanisa, wale wamama pia walikuwa waombezi, na nimekwambia sikuwa nimekuwa kiroho.
Mm.
Kwa hivyo walinifuatilia sana na nikawa prayer partner wao.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo wakanikuza jinsi ya kuomba, nikaelewa jinsi ya kuomba na nikaelewa maombi.
Mhm. Amen.
Unfortunately, tukatoka sasa 44, tukakuja tukafungua kanisa.
Mhm. Mm.
Mimi ni mwanzilishi wa hii kanisa.
Wow.
Manake tulifungua kanisa pale na Mseng'ethe na wasee wale walikuwa nyakati hizo.
Mm. Mm.
Na wakati pia tulifungua hiyo, tukawa sasa tumeko kanisa letu, pia nikawa muombezi wa kanisa hiyo. Haikuwa na watu wengi, lakini sasa nilikuwa na hamu sana ya kujua kuomba, kwa maana hakukuwa na jambo lingine, ilikuwa kuomba.
Mhm. Mhm. Mm. Amen.
Tungeliomba kwa siku mzima. Na katika hiyo nikatamani, nikajua kuomba, nikafurahia kuomba, maana nilikuwa naomba mpaka jambo inatendeka.
Mm.
Na si mimi tu, tulikuwa tunaomba mpaka jambo inatendeka.
Aha. Mm.
Kama kungelikuwa na matatizo, tungeomba na jambo ingelitendeka.
Mhm. Amen. Sasa pia nataka utuambie faida gani inatokana na kwa maombi.
Mhm.
Faida yenye watu wanapata, waambie tu, ambia mwenye amesikiliza, maybe ule mtu hajui kuomba ama hatamaningi maombi, mwambie faida ya maombi.
Mhm. Mm. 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 Amen.
Mm.
Faida ya maombi haiwezi hesabika.
Mm.
Maana yake kitu ya kwanza, maombi ni faida kwako binafsi, kwako wewe kama mtu, kwako wewe kama mwokovu.
Mm.
Tena maombi ni jibu ya mashida yako yote. Hautahangaika kukimbia huko na huko kutafuta mtu wa kukuombea, kwa sababu wewe unajuana na Mungu wako na unajua ile kazi anatenda na unajua vile anajibu maombi yako.
Kweli. Mm.
Kwa hivyo maombi ni faida kwako personal, na ni faida hata kwa jamii yako, na ni faida hata kwa kanisa, kwa sababu pia ukikaa katika maombi Mungu hakosi kukufunulia mambo.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Sasa ndio.
Na Biblia inasema ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo lazima katika sala na katika ombi uwe wewe ni mtu wa bidii, haufunjiki moyo haraka.
Mhm. Kweli. Mm.
Unaona?
Mhm.
Saa zingine unaweza omba na ukute hakuna jambo inafanyika.
Mm.
Labda kuna ombi ama kuna kitu unataka kupokea, lakini haifanyiki.
Kweli.
Lazima uongeze bidii. Uombe kama jana uliomba mara moja, leo omba mara mbili.
Mm.
Jifundishe kusikiliza Mungu anasema nini. Manake wakati tulizidi kuomba siku zile, Roho naye pia alikuweko, na tulibatizwa na Roho, na tulikuwa tunasikiliza jinsi Roho anasema, na tulikuwa tunajua jinsi Roho ananena.
Mhm. Amen. Mm.
My sister, tulikuwa tunakaa kwa nyumba kama hii tukiwa wamama kama 4 ama 5, na Mungu alikuwa anazungumza na tunasikia, na Mungu alikuwa anatuonya na tunaonyeka, na Mungu alikuwa anatubariki na tunabarikika.
Mm. Mhm. Amen. Mm. Mm.
Hapa nilipo hakuna kitu naweza sema kimenitendea isipokuwa ni maombi.
Mhm. Amen. Mm.
Nyumba yangu Imesimama kwa sababu ya maombi.
Amen.
Watoto wangu wamesimama kwa sababu ya maombi.
Ndio.
Baraka zile niko nazo ni mingi mno.
Amen.
Zaidi ya hayo, niko na tarajio kubwa ya kwamba nitapata uzima wa milele.
Mm. Ndio. Mm. Amen.
Nikianza kushuhudia, labda nitageuza kipindi hiki, kwa sababu yale Mungu ametenda kupitia maombi, it is so much I can't tell all.
Mm. Ndio, ndio. True. Mm. Mm-hmm. Thank you very much, ma'am. And of course, nataka utuambie aje. Kuna wakati tunajipatanga kama mimi Rebecca, nimeenda kulala na ninataka niseme sala. Nikienda pale nikipiga hata magoti ama saa zingine tunaomba saa zingine tukiwa kwa kitanda. Unapatanga wapi nguvu ya maombi?
Unajua nguvu ya maombi, kitu ya kwanza ni kujitolea, na tena ni kitu inasaliwa ndani ya mtu, na sio mtu tu, ndani ya wewe personal ukitamani.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Maana Biblia imesema bisha ni kufungulie, tafuta upate.
Mm-hmm.
Meaning maombi ni kitu ambayo utatafuta, na hautatafuta kwa mtu, utatafuta kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye ako na jibu ya ile kitu unataka.
Mm-hmm. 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 Ndio.
Unaona, maombi si kitu rahisi, ni kazi, lakini inapendeza sana.
Mm-hmm.
Ukiizoea inaburudisha, ukiizoea inafurahisha, kwa sababu unajua yale mambo watu wengine hawajui.
Mm-hmm. Ndio.
Unaelewa yale mambo watu wengine si rahisi waelewe. Unafahamu yale mambo ni wewe tu na Mungu wako munaelewa.
Mm.
Unaona?
Ni kweli.
Na hebu nikurudishe nyuma kidogo katika kitabu ya Hesabu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kitabu ya Hesabu inazungumza habari ya Musa. Musa mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Musa alioa katika nyumba ya Jethro, akaoa Sipora.
Mm. Yeah. Mm.
Na kuna wakati Musa na Mungu walikaa kama hawaelewani, na Mungu akaenda kama ataua Musa.
Mm-hmm. Mm.
Lakini Sipora, ijapokuwa hakuwa Muisraeli, alikuwa muombezi.
Mm-hmm. Yeah.
Wakati aliona bwana yake ako katika hatari, alikimbia akachukua mawe, akatairisha mtoto yake, akatoa dhabihu ya damu.
Mm. Aha. Niguo.
Na hapo hapo Mungu akakubali dhabihu.
Mm-hmm.
Maombi ni dhabihu.
Mm-hmm. Okay.
Unaona?
Eh.
Maombi ni dhabihu ambayo hakuna mtu atakutolea isipokuwa wewe mwenyewe.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Maombi ni kitu ya kwanza. Kabla hujaomba, sunguza moyo wako, uone kama kuna kitu inaweza kuzuilia maombi yako yafike kwa Mungu.
Mm-hmm. Ndio.
Unaona? Ni kwa sababu Mungu hapendi dhambi.
Ndio. Mm.
Biblia inasema yeye ndiye asunguzaye mioyo yetu. Wakati unaenda kwa Mungu, unaenda kwa Mungu kivipi? Manake Mungu si mtu.
Mm.
By the way, hata nikikuja hapa imegharimu nijirembeshe kidogo, angalau nivae kanguo kangu kazuri kidogo, sababu nakutana na Mungu.
Ndio. Eh. Ndio. Mm.
Ni kweli.
Ni kweli.
Hivyo hivyo unastahili kutoa roho yako iwe dhabihu.
Mm.
Umwambie Mungu, nisunguze. Ukiona dhambi ndani yangu niondolee.
Ndio.
Ukiona hatia ndani yangu niondolee, ili maombi yako yasisuiliwe.
Mm. Mm.
Unaona?
Ndio.
Saitani ako katika kazi. Unaona? Na hatuwezi enda kwa Mungu hivi hivi.
Mm. Ndio.
Hapana.
Ndio mama.
Na maombi haitoshi.
Mm.
Hapana.
Mm.
Inataka mtu ambaye ako na wakati wa kujitolea. Manake maombi lazima ujitolee.
Eh.
Kwa mfano, tunakunjanga kanisa.
Mm.
Hebu tusukue ibada moja. Ibada moja we unaweza omba dakika ngapi?
Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Ibada hiyo labda wewe utaomba tu vile utaweza, lakini wasa ni kushauri kidogo, ama ni sauri msikilizaji wangu kidogo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Maombi lazima ujue yule ambaye unaenda kunena na yeye si binadamu, ni Mungu. Na huyu Mungu anataka utakatifu. Huyu Mungu akisunguza moyo wako asione kitu kibaya ndani yako ambacho kitakusuiria kusikiwa na mbingu.
Ndio. Mm-hmm.
Maana lengo la maombi ni kusungumuza na Mungu. Maombi ni mawasiliano ya watu wawili, wewe na Mungu.
Ndio. Mm-hmm.
Unaona? Na hii mawasiliano lazima uogope Mungu sana, kwa sababu Mungu ni moto tena ulae.
Ndio. Mm-hmm.
Ni kweli?
Ndio.
Usije ukajistaki, tubu kwanza dhambi zako.
Ndio.
Unaona? Ukisha tubu, mwambie Mungu akuumbie moyo safi, kwa sababu Mungu ndiye asungusaye mioyo.
Mhm.
Unaona? Akisha kukusungusa, hata sasa utaweza kuongea na yeye. Ni kweli?
Ndio.
Alafu uendelee na kumshukuru kwa sababu ni Mungu.
Amen. Mm.
Yani siwezi ongea yote, lakini iko na hatua na hatua na hatua.
Mm. Na hatua.
Huwezi ingia kwa Mungu hivi hivi.
Mm. Ndio. Ndio, ni kweli.
Hata kwa ofisi yoyote huingii hivi hivi. Na Mungu ni mkuu kuliko maofisi.
Kabisa.
Mungu ni mkuu kuliko dunia na vyote.
Mm.
Mungu ni muumba wa vitu vyote. Anataka unyenyekevu wa moyo, anataka moyo safi, anataka. Daudi akasema niumbie moyo safi.
Kweli.
Unaona?
Mm.
Mwimbaji wa wimbo naye akasema nipe mafuta Roho Mtakatifu, mwalimu na mfariji.
Mhm. Asante sana mam, na tunaendelea kubarikiwa na kubarikiwa zaidi. Ningetaka mshauri ule dada ama mama ambaye yako pale nje ama ule mwanamke ambaye hana nguvu ya maombi, vile ambavyo anaweza jitokelezea na apate nguvu ya maombi. Mm.
Ningemshauri namna hii.
Mhm.
Huyu mama ambaye labda anataka kuomba na hawezi.
Mm.
Huyu mama lazima mama uwe rafiki wa neno la Mungu. Ukiwa rafiki wa neno la Mungu, neno litakuangazia jinsi ya kuomba. Maana Biblia inasema ya kwamba katika kila neno, ama niseme hivi, Biblia inasema katika Yohana 17, kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu, nanyi lolote ambalo mtaliomba nitalitimiza.
Mm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Kwa hivyo kuna mambo mbili, lazima neno la Bwana likae ndani yako na lazima wewe pia ukae ndani ya Bwana, ili jambo lolote ambalo utakaloliomba Mungu akutimizie.
Mhm. Mm. Ndio.
Ni kwa sababu Mungu anaheshimu neno lake.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Ndio.
Neno lilituokoa, neno likatuweka huru, neno ni njia ya kweli.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Yesu Kristo mwenyewe anasema ya kwamba hakuna njia ingine itakaso wafikisha mbinguni isipokuwa katika mimi. Na ni nani Yesu? Yesu ni neno.
Ndio.
Unaona?
Eh.
Yesu ni neno.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna njia ingine.
Mm.
Ukitaka kutembea na Yesu, tafuta neno. Ukitaka kuomba, tafuta neno. Maana Roho ambaye tulipewa alisema ya kwamba na mitume, msitoke Yerusalemu mpaka niwaletee msaidizi. Hii safari kwa nguvu za mwili hatuwezi, lakini msaidizi akikuja, yeye ndiye atufundishaye.
Hamwezi. Mm. Mm. Ni kweli.
Unaona?
Mm.
Yeye ndiye atufunuliaye. Si kufundisha tu, anakufundisha na mambo ingine akanakufunulia mambo ingine ambayo hujui.
Ni kweli. Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Unaona?
Mm.
Tena ni mwalimu. Unaona?
Ndio.
Anakufundisha jinsi ya kuenenda katika Bwana, ni kwa sababu atakufundisha.
Mm.
Kuna roho wa hekima, kuna roho wa maarifa, kuna roho wa uneni.
Ndio. Mm. Mhm.
Hata ukiwa mbele za Bwana, unajua kama hujui kutafuta neno, utajikuta wewe unadhani ni kuomba unaomba na ni kunugunika unanugunika kwa ajili ya mashinda yako.
Mm.
Unaona?
Ni kweli.
Na hatuendi mbele za Bwana na roho ya manuguniko. Tunaenda mbele za Bwana na unyenyekevu wa mioyo.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Maana hatuwezi enda mbele za Bwana na manuguniko. Saa zingine unakuta watu Sauli mashida imewasunguka, imewazingira, anaenda na roho ya manuguniko.
Mm. Mhm.
Sijui hii, sijui hii.
Ni kweli kabisa mam. Nimeshukuru sana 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 kwa sababu ya venye umetuleta na kwa sababu umemwongelesha ule mama ambaye ako pale nje. Tutaenda mapumziko kidogo alafu tutarudi. Stay tuned.
Welcome very much. This is Daughters of Favor. Leo tumebarikiwa na one of our pillars, one of our prayer pillars in our church. And I know you're just following us. In case you're not following us, you can always follow us through our social media platforms. Sasa karibu tena mam, na utuelezee ambapo sasa nguvu ya huyu mama wa kuomba ambapo inatoka, ndiposa anaweza kusimama. Anakuwa sasa anaweza ombea hata familia na anaweza ombea hata makazi zao. Tuambie.
Asante sana. Wasa niseme namna hii. Nguvu za kuomba zinatoka tu kwa Mungu na inatoka kwa bidii yako katika sala na katika maombi. Manake Biblia imesema ya kwamba tusiwe wavivu katika maombi. Ni kwa sababu ukiwa mvivu katika maombi hautakosana na majaribu. Yesu Kristo mwenyewe akasema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Ni kumaanisha ile mizigo ambayo umebeba hakuna pahali pengine unaweza pata ya kupeleka isipokuwa kuipeleka kwa Yesu.
Ndio.
Na tutapeleka kwa Yesu namna gani? Tutaipeleka kwa Yesu kupitia maombi. Kitu ingine, maombi haina wakati. Maombi haina saa.
Ndio.
Ni kweli tuko ulimwengu ambao uko na mashinda na makasi mingi. Mimi mwenyewe nimekuwa mfanyibiashara kwa miaka mingi, na katika miaka hiyo yote nilikuwa nimeokoka. Pahali nilikuwa nafanyia kazi, nilikuwa naenda asubuhi. Kabla sijafungua, nilikuwa napiga magoti hapo.
Ndio.
Ninaomba. Mungu mwenyewe akabadilisha duka yangu ikawa duka ya watu. Mtu akiwa na shinda yake anakimbia kwangu.
Ndio.
Mtu akiwa na shinda yake anakimbia kwangu. Kazi yangu ikafilisika. Haikufilisika kwa sababu sikujua kazi, lakini ilifilisika kwa mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu anaweza penda kukutoa hatua hii akupandishe hatua ingine. Hauwezi muonyesha njia atakayopitia. Hapana. Mungu mwenyewe ndiye anajua njia zetu. Mungu mwenyewe ndiye anaelewa kesho yako.
Ndio.
Mungu mwenyewe ndiye anaelewa shinda zako. Maana Biblia inasema katika shinda zote mkabidhi Bwana.
Ndio.
Na Mungu anatengeneza mapito pahali pasipo na mapito.
Ndio.
Unajua wakati Mungu alikusudia kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa, alitumia mambo ya ajabu sana.
Ndio.
Ni kwa sababu hata kama Musa ndiye alikuwa ametumwa, imagine ukiambiwa na mfalme, tuseme kama sasa mfalme wetu atuambie tokeni hapa twende. Unaona? Hakuna preparation umefanya, wewe ni kutii amri tu na kutoka. Mungu anatakanga namna hiyo.
Ndio.
Uwe na masikio ya kusikia. Manake lazima masikio yako yawe yanasikiliza.
Ndio.
Biblia inasema katika kitabu ya First Peter 5. Macho ya Bwana inawatazama wenye haki.
Ndio.
Masikio ya Mungu yanasikiliza kilio chao.
Ndio.
Unaona? Alafu ameweka lakini uso wa Mungu unawatazama wenye dhambi. Unaona?
Ndio.
Unaona sasa hapo Mungu amesema habari ya macho, habari ya masikio, lakini uso. Unaona? Meaning usikubali uangaliwe na Mungu na uso. Manake hata Musa wakati aliona Mungu hakuona uso wake.
Ni kweli kabisa. Ewe, Ndio kabisa.
Ni kweli.
Nataka utuambie ambapo umemention umesema kuhusu Biblia. Mungu anaongelea aje kuhusu mwanamke muombezi katika Biblia?
Mwanamke muombezi katika Biblia ni mwanamke ambaye ako na maono. Manake lazima ukiwa na maombi, ukiwa wewe ni muombezi, lazima ujue unaomba juu ya nini.
Ndio.
Sababu kuna maombi aina tofauti. Na huwezi omba hivi hivi tu. Lazima uwe uko na maono, unaomba juu ya nini. Wasa nipeane mfano moja wa mama ambaye anaitwa Abigail katika Biblia. Abigail alikuwa mke wa Daudi. Na kuna kitu Abigail alifanya kitu ya ajabu mno. Hakuwa ameolewa na Daudi. Alikuwa ameolewa na mzee ambaye aliitwa Naboth kama ninakumbuka.
Hadithi yake nafikiri iko katika First Samuel 25.
Mm-hmm. Yeah.
Na huyu mzee ambaye alikuwa amemuoa mbele alikuwa mzee tajiri sana, na walikuwa wanalisha kondoo zake na za Daudi.
Mm.
Na siku moja Daudi akanjua ya kwamba Nabothi anakata manyoya, na kwa sababu Daudi alikuwa mfalme, alitarajia ya kwamba akisema neno Nabothi atatii. Unaona?
Mm-hmm.
Lakini ukisoma hiyo hadithi inasema ya kwamba wakati Nabothi alitumiwa vijana na Daudi, alianza matusi.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa sababu nini? Biblia inasema huyu mzee alikuwa mlevi.
Mm.
Unaona?
Mm-hmm.
Labda mama ameolewa na mzee mlevi.
Mm-hmm.
Unaona? Na mzee wake hajaokoka.
Ndio.
Mama mwenye hekima lazima atumie mbinu zote. Kuokoa ni Mungu anaokoanga, lakini kuishi pamoja lazima utumie hekima.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba, nikate hiyo hadithi kufupisha, wakati Daudi alisikia majibu ya Naboth, aliapa, kesho asubuhi Mungu anifanye hivyo na kusidi kama utabaki na kijana hata mmoja.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wafanyikazi wa Naboth wakaambia Abigaili, si nimekwambia Abigaili siku hiyo alikuwa mke wa Naboth.
Mm-hmm. Ndio. Yeah.
Akamwambia fanya hima, ni kwa sababu mfalme ameasi, mzee wako ameasi, ametusi mfalme, na ni mimi naona hatari, jua vile utafanya kabla yake.
Mm-hmm. Mm. Ya kesho.
Biblia inaniambianga ya kwamba huyo mama wa hekima ndiye ningesauli wa mama wawe na hekima. Alitandika punda, akaweka mikate, akaweka masawandi, akaambia vijana hivi, fuateni njia na msinipungukie mwendo mpaka nikamuone Daudi.
Mm.
Wakati alienda akaona Daudi ndiye yule, akatoka kwa punda, akaanguka miguuni pwake, akaomba, dhambi hiyo wacha inirudie, mikono yako mfalume isimwage dhambi, isimwage damu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Mama muombezi anasukua dhambi ya mzee anajiwekelea. Mama muombezi anasukua dhambi ya mtoto anajiwekelea.
Mm.
Mama muombezi anasukua dhambi ya taifa anajiwekelea. Mama muombezi anasukua dhambi ya jirani anajiwekelea. Mama muombezi anasukua dhambi ya watoto anajiwekelea, ili uweze kuenenda mbele za Bwana ukiwa na huo mzigo. Na ukienda kwa Bwana na mzigo, Mungu lazima atakupumzisha.
Ndio.
Mungu lazima atakujibu. Biblia inaniambianga ya kwamba huyo Abigail alipata kibali mbele za mfalme Daudi.
Wow.
Unaona?
Mm.
Daudi hakupigana vita na mzee wa huyo mama. Mungu mwenyewe ndiye aliingilia kati. Maana Biblia inasema baada ya siku kadhaa Naboth alikufa. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Naboth alikufa, sababu Daudi alijua huyu Abigaili ni mke wa hekima, alikimbia akamuoa.
Mm-hmm. Ndio.
Unaona? Sisi tuna mtu ambaye ametuliza. One day one time tutatawala na Bwana Yesu milele.
Mm. Ndio.
Tutawekwa pete na Bwana Yesu kwa sababu ameona uvumilivu wetu, na ataondoa machozi na atatuondolea aibu.
Mm. Ndio. Mm-hmm. Ndio. Mm. Ndio.
Mama mwenye hekima ndiye muombezi. Mama mvumilivu ndiye muombezi. Mama ambaye amefunguka macho ya ndani, si macho hii yangu, hapana.
Ndio.
Macho ya ndani yanaonanga ufalme wa mbinguni. Macho ya ndani yanaelewanga ufalme wa mbinguni. Maana Biblia inasema ya kwamba nitafanya mawazo yenu kuwa mapya.
Mm-hmm.
Unaona?
Ndio.
Renewing of our strength.
Ehe.
Tuinuliwe, yani mawazo yetu yabadilishwe, masikio yetu yabadilishwe. Mama muombezi hafai kuwa anasikiliza maneno ambayo haina maana.
Kabisa.
Unaona?
Mm.
Na macho yako unaizuia kuona mambo ambayo haifai. Unaona?
Mm.
Ndiyo ukienda kwa Bwana unaenda na moyo safi.
Mm.
Abigail hakusikiliza mzee yake. Biblia inaniambianga ya kwamba hata wakati Abigail alirudi kutoka kumlaki Daudi na kumpa masawadi, na akakuta mume wake, hakumwambia neno lolote, maana alikuta mlevi.
Mm-hmm.
Unaona?
Ndio.
Mama muombezi lazima ujifundishe vile utahandle mambo. Kama ni nyumba yako, lazima uwe na hekima. Huyu mzee nitamuhandle aje? Kama ni mtoto nitamuhandle aje? Kama ni jirani nitamuhandle aje? Manake huwezi kuwa wewe ni muombezi na unagombana na watu nje.
Ni kweli.
Huwezi kuwa wewe ni muombezi na mnashinda mnagombana na mzee.
Ni kweli.
Tena maombi lazima uwe unatoka utukufu huu unatoka utukufu mwingine, unaingia utukufu mwingine. Huwezi kuwa ati vile ulikuwa unaomba jana ndivyo unaomba leo, ndivyo unaomba kesho.
Ni kweli.
Hapana, tunatoka utukufu huu na Mungu anatupandisha utukufu mwingine kila siku, kila siku, kila siku.
Mm. Amen. Ni asanti sana kwa sababu ya hayo mawaidha yako. Tuambie, Mungu anamtazamia aje mwanamke mwombezi akiwa juu mbinguni?
Amen.
Mm.
Amen. Mungu anamtazamia mama ambaye ni muombezi na macho ya huruma sana. Biblia inasema pia, nitaquote tu Biblia.
Ndio. Mm.
Manake ukisoma katika Yeremia, Mungu amesema hivi, tazama ninafanya jambo ingine jipya. Mwanamke atamtawala mwanaume. Sijui kama umewahi soma hiyo neno.
Hapana.
Iko katika Yeremia.
Mhm.
Maana Mungu aliapa ya kwamba atafanya jambo jingine mpya.
Okay.
Unaona?
Mm.
Ukiangalia kutawala sio ati wewe unakuwa juu ya mwanaume.
Mm.
Hapana. Kutawala ni Mungu kukupatia kibali.
Mhm.
Akikupatia kibali, kibali kinaanzanga kwa nyumba yako.
Ndio. Yeah.
Kibali kinaanzanga kwa mzee yako.
True.
Kibali kinaanzanga kwa watoto wako.
Mm.
Kibali kinaanzanga kwa jirani yako.
Mm.
Kibali kinapanuka, kinaenda kikijitafutia mizizi.
Mhm.
Maana kibali ni kama mti. Unaona?
Ndio.
Na jinsi mti unavyokaa katika udongo, ndivyo unazidi kukua, ndivyo unazidi kutoa matawi.
Mhm.
Kwa hivyo kibali ya Bwana ukiwa nayo itaenda ikikufanyia mambo makuu, mambo makuu, na itakupa favor ambayo haieleweki.
Ndio. Kwa hivyo Mungu akiwa juu mbinguni anatazamia ule mwanamke mwombezi na jicho la huruma, ambapo anaenda anampatia breakthrough.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Kama ni watoto.
Yes, anakupa kibali.
Mhm.
Kibali ya ajabu.
Ndio, ndio. Niambie ni kazi gani ambazo mwanamke mwombezi anakuanga nazo?
Ai, kazi ya mama muombezi ni mingi sana.
Mm.
Ni kwa sababu nafikiri hata watu wakijua wewe unaombanga, unapewa favor na Mungu.
Mm.
Kwa mfano hasa niseme na mimi mwenyewe. Nilikwambia wakati nilikuja nilipata kibali, nikahandiwa ofa na wamama pande hii na wamama pande hii.
Yeah. Ndio.
Nyumba yangu ilikuwa kama kanisa.
Mhm.
Tangu siku hiyo sikosangi watu wako na mahitaji, tunaomba.
Ndio.
Meaning ukiwa wewe ni muombezi, Mungu atakupa kibali, watu watakuwa wanakuletea mizigo ingine mizito.
Ndio.
Na ajabu ni kwamba Mungu anaweza kunitumia nikubebee mzigo na nikuombee na Mungu akutendee na nibaki na mzigo wangu mabegani mwangu.
Mhm. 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 Ndio.
Hiyo ndiyo nimeona ya ajabu.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Eh. Mhm.
Siku ile atakuja kuokoa, atakuja kuokoa na njia sijui. Mungu anakupa kibali, anakupa kibali hata mbele ya watoto, mbele ya watu wengine. Tena mama muombaji ana masikio tofauti.
Mm. Ndio.
Ninakumbuka siku moja. Siku moja nilitoka kwangu nikaenda kwa barabara nikakutana na mama.
Mm.
Mama moja akaniambia, we ndiye nilikuwa natafuta. Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Kwa sababu Mungu ameniambia ufanye kazi yake. Na ukifanya kazi yake yako acha. Unaona? Mimi nikarudi kwa nyumba. Wakati nilirudi kwa nyumba, niliketi tu, nikashindwa sasa hii kazi Mungu anasema nifanye kazi yake, nitaifanya namna gani?
Ndio. Mm.
Neno la Mungu linasema ya kwamba tukiondoa mambo yote tutakuwa kama kinywa ya Mungu.
Mhm. Ndio.
Na ukiwa muombezi lazima Mungu atakutuma. Kitu ya kwanza Mungu atakutuma, na atakutuma na njia yake. Ni yeye atakunenea na atakunenea mambo ya ajabu. Ninakumbuka siku hiyo Mimi nilisikia tu sauti, nilikuwa nakunywa chai, nikasikia sauti, kasema toka.
Mm. Mm. Wow.
Mi nikachukua kabeti yangu, nikatoka, nikawasha chai, nikaenda, sijui naenda wapi, nikaenda, nikafika Githurai. Wakati nilifika Githurai, sijui naenda wapi.
Mm-hmm.
Nikashindwa nipande ngari niende Nairobi ama niende wapi. Nilisikia sauti nifuate. Mi nikaenda tu. Nikaenda nikavuka roundabout, nikaenda nikafika mpaka pale kwa matatu ya kwenda Gatundu.
Mm-hmm.
Wakati nilifika kwa matatu ya kwenda Gatundu nikashindwa, ai, naenda wapi? Mimi nikaingia matatu. Nilisikia tu, nilikuwa nasikiliza sauti tu. Nikaingia kwa matatu. Wakati niliingia kwa matatu, matatu ikatoka, ikaanza kwenda.
Mm.
Sasa nikashindwa naenda wapi.
Mm.
Nikaona mama amelipa, na mimi nikatoa pesa nikalipa. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Wakati tulifika mama akatoka, nikasikia sauti kaniambia toka. Nikatoka. Wakati nilitoka, sijui maneno ilitoka wapi, nikamuuliza, mimi natafuta mama ambaye ako mgonjwa.
Mm-hmm.
Akaniambia fulani. Nikastuka, nikamwambia huyo. Akaniambia teremka na hii njia, ukifika pale utaulizia hapo, utaambiwa naitwa mama fulani. Mimi nikafuata, nikaenda, nikakuta mama kwa kitanda. Nikamwambia dada, nimetumwa nikuombee.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ajabu ni kwamba niliombea huyu mama. Sijui neema ilitoka wapi, sijui maombi ilitoka wapi.
Amen. Mm-hmm.
Nikaombea mama mpaka mama akapona. Mi nikatoka kwangu kama mama amepona.
Amen. Amen.
Sio mara moja nimeona muujiza wa Bwana.
Mm-hmm.
Mimi mwenyewe nimeishi na mtoto yangu akiwa na kidney failure.
Amen.
Siku moja mtoto yangu akiwa na amewekwa gathieta. Gathieta usiku ikatoka. Wakati gathieta ilitoka, mtoto akaniita, mami, gathieta imetoka. Sikuwa na kimbilio wala tumaini. Nikaambia Mungu, tangu mwanzo mimi sijaumba, mimi si daktari, sijatibu, nitafanya namna gani?
Amen.
Mtoto akaniambia usiogope, wewe fanya tu vile nitakwambia.
Mm-hmm.
Sukua gathieta, ingiza kwa hii simu. Nikasukua gathieta, nikaambia Yesu, Mungu wangu, shikilia mkono wangu na wako, tutimbu huyu mtoto ni wako. Tukarundisha, tukarundisha, tuka. Yani maombi ni kama watu wanaweza fikiri wewe huelewi ama wewe
Amen. Ndio. Ndio.
unaona.
Kabisa.
Tulirudisha gathieta mpaka ikaingia. Imagine nikisukua ngamu hii ya kufunga stima, ninafunga mtoto nayo kwa kifua. Nikamfunga, tukalala. Asubuhi nikamwambia twende hospitali, tukaenda huko ndiko tuli. Na unajua watu wa kidney failure hawatibiwi mahospitali yote.
Ndio.
Unaona?
Ni kweli.
Kwa hivyo maombi saa zingine unafanya mambo extraordinary. Yaani mambo haieleweki na mtu mwingine.
Mm-hmm. Ni kweli.
Hiyo ndio nguvu ya maombi. Na mama muombezi lazima awe na sikio ya kusikia.
Asante. Mm-hmm. Ndio.
Lazima awe na fahamu ya kuelewa na majaribu mengi.
Mm. Ma'am, asante sana na kwa sababu ya kushare the story of that child pamoja na sisi, na ukweli kabisa tunasema ni pole sana kwa hiyo, lakini Mungu akubariki sana, na najua Mungu anaendelea kukutia nguvu na uendelee kutuombea sana. Nataka tumalizie, wakati wetu umeisha, lakini nataka uambie ule mama muombezi kuna vile anangoja kujua ni wakati mgani wa kuomba. Nataka umwelezee kwa kifupi sana, na kisha umwambie kama ni ya maana sana kuombea nyumba yake, kuombea kanisa, kama venye wewe umeshikilia kanisa. Tunajua kwa kweli umeshikilia kanisa letu. Muadvise na umwambie kwa kifupi sana, kisha uambie kwa heri, ndio tufunge show yetu.
Asanti.
Karibu.
Aya, mama muombezi, hakuna pahali kitu ya kwanza huwezi ombea. Unaweza omba ukienda barabarani, unaweza omba ukilala, unaweza omba usiku, unaweza omba mchana, kwa sababu kuomba ni kumzungumzia Mungu.
Ndio. Ndio.
Unaona? Lakini kuna kujitenga purposely for prayer.
Yeah.
Kama haujajitenga purposely for prayer, unaweza omba na njia yoyote. Kama uko kwa barabara, fundisha roho yako kuomba. Kama uko kitandani, fundisha roho yako kuomba. Na usiseme ya kwamba ate mimi nitaombea kwa kitanda, hutasema amen.
Kama wewe unaombeanga kitandani, hakuna siku utasema amen.
Ndio.
Kwa maana usingizi nao unajua maombi tuko vitani. Lazima uwe unajisacrifice.
Amen.
Unaona? Maombi mzuri ni ile unatayarisha. Unatayarisha pahali pako pa kuombea. Unajitayarisha mwenyewe, kwa maana Mungu ni mtakatifu. Lazima ujitoe dhabihu ya utakatifu. Na lazima utenge pahali pako pa kuombea. Pasiwekwe na najisi na kitu.
Ndio.
Unaona? Ukitenga pahali pako, kama ni kwa nyumba yako, tenga pahali pako pa kuombea.
Ni kweli, ni kweli.
Tulikuwa tunafundishwa ya kwamba hata kama unaishi single room, na wewe uko na watoto na uko na ndeka na whatever, sukua leso yako.
Ndio. Ndio.
Jifunike na leso yako kama mama. Hiyo ndiyo pahali pako pa kuombea.
Amen.
Nikiamua hii kiti ndiye pahali pangu, labda kwa ajili ya mazingira, ninasukua leso yangu najifunika.
Ndio.
Mungu anajua na anakuelewa.
Ndio.
Na anajua wewe huna pahali pengine. Unaona?
Ndio.
Lakini kama uko na nyumba ambapo unaweza jitenga, jitenge.
Ndio.
Ukisha jitenge, jiweke na dhabihu ili uweze kuwa wewe unaelewa unafanya nini.
Ndio.
Manake yule unazungumza na yeye ni Mungu.
Amen.
Na Mungu ni mkuu.
Amen.
Na Mungu husikiliza maombi. Biblia inasema maombi ya mwenye haki inafaa sana akiyaomba kwa bidii.
Amen.
Omba bila kukoma.
Ndio.
Omba mchana, omba usiku, omba alasiri. Maombi haina masaa. Maombi ni kama mto, ni kama it is like a river.
Yeah.
Unaona? Maombi ni kama mto.
Ndio. Asante sana Ma'am Jane. Asante kwa sababu ya kukubali kukuja kushare with us about prayer, and may the Lord bless you.
Amen.
Continue empowering you so that you can touch many lives through prayers. Thank you very much, our viewer. This was Daughters of Favor. Today we were very much honored to have a daughter of favor with us, a very blessed woman of God. She is an intercessor, a very strong intercessor in our church, and I believe someone somewhere has been blessed. May God bless you so much as you intercede also into your families. Let us meet same time, same great studio, and may the Lord bless you so much. Amen.
Amen.